Assalamu alaikum Tanzania, kwa mara nyingine tena, kama kawa, I go by the name Mbega himself, call me Mbega, na hii ni hatua ya 15, ndoa ya makubaliano ndio lake jina. Pale pale tulipoishia tukaendelee mbele ili tuweze kujua kipi ambacho kinakwenda kutokezea hata pia kujiri. Karibuni sana wapenzi watazamaji, ndugu zangu wapendwa, popote pale mlipo katika hii dunia na viunga vyake, na wakaribisha na wasalimu pia na wasabahi. Bila shaka mpo bado buheri wa afya, ni wazima, na tunakuja kama hivi. Biani bado anambembeleza Tari aweze kurudi nyumbani, anamuonesha viatu zawadi kwa ajili ya birthday yake aliandaliwa.
Kamu sadar,
Sasa nimeelewa, nimefahamu,
kamu masih
hakika wewe ni mke bora kwangu mimi. Amejua thamani yake kwa sasa, anamuomba arudi nyumbani na anamuonesha pete kidoleni, leo ameivaa.
Harusnya dari dulu.
Ingekuwa ni mvaji ungevaa tangia mwanzo. Tari, tafadhali usiseme hivyo bwana.
Aku mau kamu tinggal.
Inabidi uachane na yule mwanamke moja kwa moja ili yeye aweze kurudi nyumbani. Sharti hilo naye pia analiweka.
Harus ada satu yang kamu pilih.
Chagua mmoja tu wa kukaa naye.
pernah ninggalin kamu.
Sitakuacha Tari hata mara moja. Basi twende kwa yule mwanamke ukape mbele yake. Hapana, siwezi, nitamuumiza.
Dia udah banyak berkorban buat
Amejitoa maisha yake kwa ajili yangu. Tafadhali.
Oke.
Okay.
Dulu kamu selalu bilang kayak,
Na hivi si ndivyo semavyo siku zote?
kamu nggak suka tahu kan alamat
Kama nataka talaka niende mahakamani mimi mwenyewe nikadai, tena kwa kunikaripia. Mbona haya huyasemi leo, umeyasahau?
kan opsi itu.
Nimependa yale mawazo na nitayafanyia kazi. Nitaenda mimi mwenyewe kudai talaka mahakamani. Binti anayakumbusha na mengine pia. Jua yalimuuma, jua yalimuumiza, ndio maana leo anayaleta hapa. Usiseme ukamaliza, bakisha. Sasa Biani alisema akamaliza. Leo maneno yake yale yale yanamponza. Unataka arudi nyumbani mtu ambaye ulimwambia kadai talaka mahakamani? Wewe ulisikia wapi? Ngoja tuone. Ana mawazo kweli kweli katika ndinga yake. Anasikia notification zinaingia katika simu, ujumbe mfupi SMS. Akaeka ndinga pembeni kwa ajili ya usalama zaidi. Aangalie kipi ambacho kimetumwa. Akicheki simu yake, Sara akapiga mara 12, Aldi mara 5. Kisha Aldi anamwambia Sara amezimia, ameanguka bafuni. Chap kwa haraka. Aldi anakagua nani mjaji?
Sarah.
Sara. Akajua sio Sara, kama alivyoambiwa Sara amezimia. Bado Yuhoi bin Taban yuko kitandani.
Biar istirahat.
Mwacha pumzike, mwacha pumzike. Aldi anarejeshea mlango wazungumze yeye na Bian.
Tadi Sarah nelpon gue.
Alivyonipigia simu alikuwa kama ni mtu aliyechanganyikiwa, sio mchezo, na mawazo kweli kweli.
Tahu harus ngubungin siapa.
Hakujua afanye kitu gani, na alikupigia hata wewe pia.
Gue lagi sama Tari.
Nilikuwa na Tari ndio maana sikupokea simu. Sasa Tari anajua kama uko hapa? Hapana, Tari hajui.
Tangannya kan masih lemah.
Jambo analolifanya unajua ni gumu kidogo, sio zuri pia.
Berdarah.
Alianguka akavuja damu na alipelekwa hospitalini chini ya usimamizi wa Aldi. Anampa taarifa.
Ini dia.
Gue bakal nemenin dia.
Atabakia yeye na Sara. Yeye pia anataka kubaki Bian. Tafadhali, chagua basi wapi unataka kwenda mwanangu. Chagua wapi unabaki.
Ini harus ada yang tersakiti.
Hata kama kaumia Sara itabidi aondoke aende kwa mkewe.
Apalagi kalau
Katika hali kama ile siwezi kumwacha.
ya nggak bisa.
Sasa kubali kumpoteza Tari siwezi pia. Yaani jamaa anataka kote kote.
Terus lu mau poligami?
Mwanangu, wewe uko wapi kwanza? Awe na msimamo ndio sifa mwanaume. Mbona anakuwa hana msimamo? Kumbuka mama, baba, familia yako hawatakubali hata mara moja wewe na Sara.
Mungkin mereka nggak, apalagi Tari.
Wao wanataka Tari ndio special kwao.
Bingung gue.
Mimi mwenyewe nimechanganyikiwa, hata sielewi. Anasema yeye mwenyewe pia kachanganyikiwa. Kwake ni majanga tu, mazito mambo. Ni siku nyingine tena mpenzi mtazamaji, Hii ni ndinga ya Tari.
Jadi selama bulan Ramadan ini kamu
Sasa Ramadhani unataka ushinde nyumbani, ulale nyumbani pia. Mumeo je, akae hapa? Mjomba anamuuliza, hani, unamaanisha kitu gani bwana?
Gak apa-apa.
Mwache akae hapa.
Tinggalnya Pak Demo itu senang kamu nginep setiap
Hapa pia ni kwao eh? Atakaa kwa furaha. Tena mjomba amemisi vyakula ambavyo wewe upikavyo, iftari pamoja na daku.
yo
Of course mjomba itabidi akubali tu.
itu selama masakan kamu
Vyakula vyako ni vizuri upikavyo Tari kuliko
yang kurang.
apa?
shangazi yako. Vipi inavyokosekana mpaka vyake viwe vizuri?
Itu yang suka
Anasema chumvi, chumvi.
Ya. Ya sudah, ya sudah, ya sudah. Tari selama sini.
Wanafurahishana kwa kutaniana ili mradi tu asionekane kama binti ni mwenye kufukuzwa au ni mwenye kutengwa.
bersih-bersih dulu.
Basi weka vitu vyako ndani aoge, kisha mambo mengine yataendelea.
Bawa barang-barang kalau Bude panggil.
Na swala pia sisahau.
Ya.
Sawa.
Yes, Tari.
Haya, nenda Tari, hakuna tatizo.
Sudah.
Oke.
Anakaribishwa kwa mara nyingine tena. Okay. Busara inabidi itumike kabla ya maamuzi ya hasira.
Oh.
Hani, hivi unahisi kweli usalama upo hapa?
Tanya, kalau anaknya ndak cerita,
Madhali hajasema, basi sisi hayo mengine hayatuhusu.
gua nggak usah kepo.
Tusichunguze chunguze bwana baadhi ya mambo. Ndio hivyo ilivyo. Mpaka mwenyewe aseme bwana kama nyumbani kuna tatizo, mume wangu kuna kila, lakini kama hajasema wasitafute tafute baadhi ya mambo.
Habis.
Maji na chumvi nyingi. Mke anamkataza mume.
Gua balik.
Kabidi asingizie tu ili mradi kuwa mada. Upande wa Bian mawazo ni mengi kweli kweli, anawaza vibaya mno. Ramadhani ishaingia. Bian, haya kamata bwana, apate iftari kidogo.
Makanan. Mas Bian nggak sahur di rumah.
Sasa vipi kuhusiana na daku? Nitakula nyumbani.
Kalau gitu saya balik duluan.
Baba, niache niwahi nyumbani bwana, mke wangu huko anaandaa madikodiko, anakaangiza. Fulu kuumiza pua majirani, shauri yako. Anamtia wivu na uchungu katika moyo wake. Vitu vizuri vizuri vinapakuliwa huku, ni mwezi wa Ramadhani.
Biar udah
Sijui Bian ameshakula sasa hivi. Umesemaje? Yaani binti yuko hapa anamwaza Bian. Amekolea, amependa kweli kweli.
niat
Eva,
Ukisikia mahaba moto moto ndo hayo.
Niat.
udah dari
Mjomba kasikia, anahisi kama kasikia vibaya lakini kasikia sahihi. Amesikia kama kitu Bian au kauli Bian.
Ingat kamu.
Imekuwa ni wiki tena tangia Ramadhani ingie.
Masih ngantuk ya?
Hakuna wa kumwandalia iftari wala daku. Anaishi kwa tabu. Ramadhani anaifunga kwa mashaka kweli kweli na matatizo. Amemtumia SMS. Siku zinasogea mpenzi mfuatiliaji, siku zinakwenda. Kwa upande wa Bian, kama hali yake tunavyoiona, mwingi wa mawazo kweli kweli, mazoea yanamsumbua.
Kamu gimana puasanya? Lancar?
Haya, vipi kwanza mambo ya iftari kwake?
Lancar?
Fresh tu. Anamuuliza Sara kama akihitaji iftari basi atasema anaweza akampikia chakula kizuri au akaagiza vyakula vizuri pia.
Buka puasa di Kamu kalau misalnya buka puasa,
Kebab.
Yeye anataka kababu bwana. Amemiss kababu, angezila kwenye iftari.
ya ampun, Bi, kan kamu tahu aku cuman bisa manasin.
Kwa kisia kisia kababu, da, Sara hajui namna gani zinavyoandaliwa, sijui zinatoa mayai, sijui zinatoa kitu gani, anabahatisha.
Gampang.
Lakini usijali, hamna haja kujipa tabu, unaweza waka order. Kukaangiza hajui. Hawa ndo wanaongozaga chai hawa. Hatari kweli kweli, unasikia chai imeungua.
Ya. Aku mau sholat maghrib.
Sasa nataka kusali sala ya magharib.
Ada?
Ya, sawa.
Sejak kapan?
Tangia lini umeanza tena mwenzetu? Umeokoka?
Kenapa aneh?
Kwani ni ajabu mtu kuokoka? Mwenyezi Mungu anapenda wale wanaorejea kwake, wanaotubia. Sio jambo baya, jambo zuri. Hata Mwenyezi Mungu linampendeza.
Ayo,
Ah, sawa. Haina shida.
aku cari dulu mukenanya ya.
Basi acha pia naye akachukue nguo zake za kufanyia ibada, wafanye ibada kwa pamoja bwana. Okay, akachukue nguo juu. Sasa kama kweli ni mtu mwenye kupima, atajua wapi pa kushika, wapi pa kuacha. Kinani huyu, hizi pigo zake hizi, ngoja tu muangalie.
Wanaita ndoa makubaliano. Tumwangalie na yeye pia itakuwaje kwaje.
Papa telepon nggak diangkat.
Sasa Bian kwenye simu hapatikani,
Message.
Aku juga.
Tari pia hapatikani, SMS hazirudi.
Duanya nggak hari nggak bisa.
Inakuwaje kwaje? Familia leo bwana wana kijambo chao hapa nyumbani, wamealika ndugu, jamaa na marafiki.
Kali Mama.
Unajua tena ni Ramadhani. Sasa inakuwaje kwaje? Tari 0, Biani 0.
Padahal Papa udah siapin tangkil yang enak.
Tangliki nimeandaa hapa. Anacheka kinani? Takjil bana baba.
Tangkil Kinan.
Nimesema itangliki baba.
Iya.
Si hivi hapa kabisa. Amekosea. Baba ni mbishi. Siku zote anakoseaga vitu, mtoto akimrekebisha bado. Hatimaye asalamu alaikum.
Assalamualaikum.
Itu di
Wa alaikum salam. Haya, yule kule
kamu tuh dicariin loh.
muda wote alikuwa akimuulizia Bian, ndio.
Ian, mana sih kamu?
Sasa imekuwaje simu yako tumekupigia na Tari yuko wapi naye? Simu yake imezima.
Itu Tari
Tari simu yake kidogo imekuwa mbovu, imeharibika.
dibilang nggak bisa datang ke sini.
Na pia leo hata yuko busy kidogo. Unajua vitu vingi nimenunua safari nyumbani, kwa hiyo hata Tari yuko huko tu.
Kamu udah buka.
Hizi sababu anazozitoa Bian hizi.
Air putih.
Ayo, buka puasa dulu.
Basi haya wakapate chakula fasta kwa haraka kabla akijapoa namna hiyo.
Enak.
Basi mpenzi mtazamaji, siku zikaenda, hatimaye leo happy Eid al-Fitr kama kawas. Ramadhani imemaliza, wanasema leo ni siku kuu bwana. Watu wamekutana katika masjidi hapa kwa ajili ya kushukuru
Izin Pak De, mohon maaf lahir batin.
kwa kile ambacho tulichojaliwa kuona mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuufunga mpaka kuumaliza. Hakika ni jambo zuri kweli kweli, ni jambo pia la kushukuru. Bian anaomba msamaha kwa Tari, asamehewe kwa makosa aliyoyafanya. Tafadhali, kama hatojali amsamehe. Je, itakuwaje mpenzi mtazamaji? Pazuri hapo. Ngoja tuangalie mpenzi mfuatiliaji, Tari atajibu kwa namna gani SMS aliyotumiwa na Bian. Bian akiomba msamaha aweze kusamehewa bwana. Tari amejibu, natumaini pia na mimi utanisamehe makosa yangu niliyokukosea. Pia mimi ni binadamu bwana, anakosea. Je, Tari atarudi nyumbani kwa SMS hii aliyoituma? Mimi sijui. Kwa mara nyingine tena tunamuona Bian kwenye hii apartment. Si kwa Sara huko. Ameenda tena kufanya kitu gani huko? Bwana mpenzi mtazamaji, ili tuyafahamu mengi zaidi inakuwaje kuwaje, mimi na wewe tukutane kwenye hatua ifuatayo. Asante sana kwa kuwa na mimi tangia episode ya kwanza na hapa tulipo mambo bado ni mazuri kweli kweli. Tunarudi panapo hai na uzima na majaliwa.